Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha katika Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumekusanyika leo katika Dominika hii ya 16 katika wakati huu wa kipindi hiki cha mwaka C wa Kanisa kutafakari masomo ambayo kanisa linatutolea siku ya leo, ambayo inatualika kuzingatia umuhimu wa ukarimu, unyoofu wa maisha na kuchagua kile ambacho ni muhimu katika uhusiano wetu na Mungu. Katika Injili ya Luka tunakutana na tukio linalojulikana na la Yesu nyumbani kwa Martha na Maria. Martha akiwa na shughuli nyingi za utumishi akakengeushwa na kulalamikia Yesu kwamba dada yake Mariamu ameketi miguuni pake akisikiliza neno lake. Jibu la Yesu linafunua, Martha, Martha, unahangaika na kuhangaikia mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika. Mariamu amechagua lililo bora zaidi, nalo halitaondolewa. Katika sehemu hii, katika kifungu hiki cha Biblia, tuna sio tukio la kushutumu huduma au kazi, lakini mwaliko wa kutuangaliza. Martha alikuwa akijishughulisha sana na mambo mazuri, lakini alijiruhusu kukengeushwa navyo na akasahau mambo muhimu, kuwapo kwa Yesu na kusikiliza neno lake. Mariamu kwa upande mwingine alichagua sehemu iliyo bora ambayo ni kutafakari, kusikiliza sauti ya Bwana. Katika maisha yetu mara nyingi tunajikuta katika njia panda sawa. Tumejawa na kazi, majukumu na mahangaiko ambayo ingawa ni ya lazima yanaweza kututenga na jambo lililo muhimu zaidi, uhusiano wetu pamoja na Mungu. Injili ya leo inatuita kutafuta usawa, kutoruhusu mambo mengi kutuzuia kuchagua jambo moja la lazima ambalo ni sala, kusoma neno la Mungu na kushiriki katika sakramenti. Hizi ndio nyakati ambazo kwa Mariamu tunaketi miguuni pa Bwana kumsikiliza na kulisha roho zetu. Masomo ya Jumapili yanatupatia mada nyingi za mafundisho. Tunaalikwa kuzoea ukarimu wa Ibrahimu, kuishi kwa haki inayoelezwa katika Zaburi ya 15 na kutambua fumbo la Kristo anayekaa ndani yetu kama vile Mtakatifu Paulo anavyotufundisha kwa kuchagua sehemu iliyo bora zaidi kama Mariamu, tukitanguliza.